Kila aliye mateka shetani ameteka. Ninaamuru nguvu ya ukombozi katika Yesu Kristo ikujilie mahali popote ulipo. Nguvu za adui shetani zikuachilie kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magereza yote ambayo umeshikiliwa nayo mateka, umefungwa nayo mateka, uzao umefungwa mateka, watu wako wamechukuliwa, ninatuma moto kwa damu ya Yesu kwenye kila gereza, kwenye kila mashimo, kwenye kila makaburi, kwenye kila madhabahu, kwenye kila miungu. Ninatuma moto kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu aliye hai. Bwana anapotufungua mahali hapa kwenye hii madhabahu, hiyo nguvu ninaachilia juu yako pia, ninaachilia ndani yako pia. Kila kifungo ambacho shetani amekushika mateka, amekufanya mtumwa, unatumikishwa na hiyo roho, unatumikishwa na hiyo miungu, unatumikishwa na hizo nguvu, mizimu inakutumikisha, miungu inakutumikisha, pepo zinakutumikisha, roho za giza zinakutumikisha, umekamatwa mateka. Ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaachilia kwa damu ya Yesu, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ipasuke, hiyo madhabahu ivunjike, Kristo adhihirike ndani yako, miungu iachilie, kazi za ibilisi zivunjike kabisa, kwa maana imeandikwa, Kristo amedhihirika ili kuzivunja kazi za ibilisi. Saa hii ninaachilia udhihirisho wa nguvu za Mungu na matendo makuu ya Mungu juu yako pia, wewe ambaye kwa imani kabisa moyo wako sasa hivi umepatanishwa na hii madhabahu. Bwana amekuungamanisha na hii madhabahu kwa njia ya imani na kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi ukiwa nyumbani, ukiwa ofisini, ukiwa mahali popote ambapo Bwana ameruhusu neema hii iwe juu yako, ninaruhusu kila gereza livunjwe katika jina la Yesu Kristo, maana Bwana ametupaka mafuta watumishi wake, na Roho Bwana yuko juu yangu saa hii kwa ajili ya kuachilia mafuta ya neema na ukombozi na kibali cha Mungu aliye hai. Ninapohudumia makutano wana Mungu hapa, ninateka kila fikra, kwa maana imeandikwa tutateka kila fikra na kila nafsi zitaachiliwa na kukombolewa zipate kumgeukia Kristo. Neema hii iwe juu yako, uzima uwe ndani yako, mafuta haya ya neema yawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kinywa cha Bwana kimenena haya, pokea na iwe kwako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mafuta ya wokovu, kibali na neema kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yako yaachiliwe, minyororo yako ikatwe, vifungo vyako vivunjike, mapingu ya chuma yakatwe kabisa, malango ya shaba yakavunjwe, njia zako zikafunguliwe. Mahali popote ambapo adui amekukamata, adui amekufunga, Roho Baba yuko juu yangu. Roho Bwana ameachilia mafuta haya kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, na iwe kwako sawasawa na neno la Bwana. Mungu akupe neema kwa jina la